Wayuka kushwela Mose, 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 wayuka kushwela Omukama nakasinge, Omukama.
Hii ni Cheni TV na hii ni sherehe yako kupitia live on YouTube channel kama Sherehe Yako ama TV, Cheni TV Online. Tunakuletea usiku wa Mr. and Mrs. Lugayana ambao unafanyika ndani ya Diamond Jubilee. Usiku wa leo tumeget covered na rangi nyeupe, the main color, lakini rangi ambayo imechombeza chombeza ni purple, ambayo ni baby purple iliyolala kidogo. Unajua hawajataka kuwaka sana kwenye rangi ya purple, lakini mengi utajivunia kuona kupitia sherehe yako ambayo live inaenda na kufundisha wewe ni nini ufanye. As you see, setup yetu ya leo ni very nice. Deco yetu ya leo ni nzuri sana na maharusi wetu wenyewe ni wazuri. Mambo yamedamshika aina yake. Tukutane baadaye tena kwa mambo mengi zaidi. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kama Sherehe Yako au Cheni TV Online. Vile vile usisahau kuweka kile kwenye kengele kile ukabonyeza kupata more information kila tukipost video mpya, lakini kila weekend au kila siku za sherehe ambazo tutakuwa tunapost kazi zetu na wewe utapata kuziona. Man behind the camera ni Mbogo JL. Usitoke hapo, mengi zaidi mazuri ni yapo kwa ajili yako. Kana sisi kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka mwisho.
Asante sana. Naomba nirudishe tena kipaza sauti.
Tuko na bibi harusi wetu wa leo ambaye amependeza kinamna yake, kaingia mara ya kwanza na style ya crown. Tunaona sasa hivi kaja na ribbon ambayo ipo around kichwani chake. Mambo nzima kabisa.
Poa. Nzima.
Kwa nini uliamua kuwa na style mbili tofauti za kuvaa, tunasema clowns ama flowers?
Comfortability.
Naam.
Nilikuwa nataka comfortability.
Okay.
Kwa nikiwa na crown nakuwa sipo very comfortable kucheza, ndio maana. Alafu nyingine uniqueness.
Okay. Unataka kuwa na style ya peke yako, sio kwamba muda wote ni wa crown. Siku ambao unafanya mpangilio wako kwamba sawa, nimeolewa lakini nina haki ya kuchagua kile ninachokitaka mimi, nitavaa hii kwenye harusi yangu, baadaye labda nitabadilisha, nitavaa hiki, labda rangi ya harusi yangu ningependa iwe fulani, si kitu fulani. Kilikupa changamoto gani hiki kitu?
Kwanza kwenye rangi sikupata changamoto kiivo, kwa sababu nilienda kuangalia color of the year nikaona ni hii hapa, lavender is part of it. Labda nguo ya kuvaa ndio ilikuwa changamoto.
Changamoto yake ilikuwa kwenye nini hasa?
Kuchagua tu style ya kuvaa nguo ndio changamoto.
Okay. Ilikutumia kama muda gani hivi kuchagua?
Miezi.
Yes. Haya bwana, tumeona umefunga ndoa, ni tuna jambo zuri la kumshukuru Mungu siku ya leo. Mlikuwa kwenye mahusiano kwa muda gani na mume wako wa sasa?
Miaka 4.
Ndani ya hiyo miaka 4, kitu gani ambacho ulikipitia ukasema yani maishani mwako, da, I say I don't know if kama nitaendelea na haya mahusiano, au ilikuwa tu ni hakuna kabisa? Na kitu gani ambacho ungependa labda mume wako baada ya kuingia kwenye ndoa akiache? Bwana mume wangu, mimi nataka hiki kitu fulani ukiache, ukiingia sasa tumeingia kwenye ndoa ni mwili mmoja.
Hadi nimeingia kwenye ndoa nimekuwa satisfied na kila kitu, kwa hiyo sio hamna.
Kweli. Okay, naomba umwambie kitu kimoja mama mkwe wako.
Nampenda.
Naomba umwambie kitu kimoja mama yako mzazi.
Wote nawapenda.
Tofauti.
Na wote nawapenda, nampenda mama mkwe, nampenda mama wangu. Na nitamiss.
Kwani unahama bwana, si muda mfupi tu.
Sasa sasa muda unapungua kwenda nyumbani, kwa hiyo sasa hivi nataka nianzishe familia yangu, ndio maana.
Mume wako ambaye umefunga naye leo pingu za maisha, siku ya kwanza leo kufuata akakwambia nahitaji uwe mwanamke wangu, nahitaji uwe mke wangu, nini kilikujia kwenye akili yako?
Hamna, nilifurahi.
Was you not like, nigga, excuse me? Kabisa. Nani amekufanyia makeup siku ya leo na setup nzima?
Sherry Mall.
Ulichukua maamuzi gani mpaka kwenda kumtafuta? Je, ulitafuta makeup artist kutoka Tanzania ama just a friend?
She's unique.
Okay.
Yeah. Ni tofauti na makeup artist wengine.
Mimi nikuchoche sana, nikutakia jioni njema, usiku mwema.
Ne.
Enjoy sherehe yako.
Asante.
Oye, tuko na bwana harusi mtarajiwa. Mambo vipi?
Poa poa.
Hongera sana.
Salama.
Unajisikiaje usiku wa leo?
Safi kabisa.
Ulichokitegemea ama kukiandaa kwa muda mrefu ndio kilichotokea au kimezidi, kimeongezeka?
Kimezidi.
Au una nini cha kuambia wanakamati walioandaa sherehe yako?
Nashukuru. Nashukuru kwa wote walionitendea. Sherehe imefana. Kile nilichokitarajia kimezidi. Yaani nashukuru Mungu. Nashukuru kwa kila kitu.
Ukiambiwa mzungumzie mke wako kwa maneno mawili utamzungumziaje?
Pole mkarimu.
Ulivyoamua kuchagua MC, je, ulizingatia vigezo gani?
MC, watu wacheze maneno kidogo.
Baada ya sherehe yako kutokea na kumalizika salama, una nini cha kumwambia Dr. Cheni baada ya kumaliza kufanya sherehe yako?
Mimi nashukuru sherehe kaifanya vizuri, imefana. Ni MC mzuri, anajua kuown sherehe. Yeah, anajitahidi kwa kweli, yuko vizuri.
Naomba nisikuchoshe, naomba nikutakie honeymoon njema.
Na?
Naomba nisikuchoshe, nikutakie honeymoon njema.
Haina noma, shukrani sana.
Asante. Tuko na bridesmaids na groommaids wa siku ya leo ambao wamefanya mambo mengi sana, wamedamshikena yake. Ni wachache, sio wengi sana. Kama mko wangapi hivi?
Tuko kama 6 kwa 6, 12 maana yake.
12. Okay, kwa hiyo nani anaongea kwa niaba ya wavulana, nani anaongea kwa niaba ya wanawake?
Yoyote leo mchague yoyote.
Kwa niaba ya wavulana brother, kwa niaba ya dada dada.
Hata mimi bwana naweza.
Haya, sawa. Katika sherehe kunakuwa na rangi nyingi. Siku mlivyoambia wanawake mnatakiwa mvae baby purple ama purple ile iliyopoa kwa mbali.
Inaitwa lavender.
It's a baby purple. Wenyewe mnaita love, it's a baby purple. Okay, mlichagua maamuzi gani au nyewe mlikuwa mna rangi yenu wenyewe?
Tulikuwa tumeipenda hii kwa sababu hii kwamba inawakilisha kwamba umeona kwanza tumeng'aa. Tumedance. Anywhere we go tumedance. Kwa sisi tulikubali from the beginning to the end. Kwa hiyo tumeipenda.
Tulete kati sasa.
Yes.
Kuhusu mishono, nani alichagua kuhusu mishono?
Eh?
Kuhusu mishono, nani ambaye alikuwa anasema labda mimi nivae hii, huyu avae hii?
Bibi harusi kwanza. Pia apart from bibi harusi tuna fundi wetu ambaye ametudesign. Sio mmoja tu, wako wawili. Na yule pale amekaa pale. Kwa hiyo wote walikuwa wanashirikiana kutuambia tu design hivi na hivi.
Eh bana, kwenye sekta zima kuingia maharusi, kuingia mamaids, kwa nini mmeamua kucheza nyimbo za Kihindi tofauti na vitu vingine?
Kitu kikubwa ni utofauti. Maana maids wengi wanaingia na manyimbo ambayo yanazoeleka sana. Kwa hiyo tunataka kitu kitofauti kidogo ili tuonekane na si tofauti.
Mlitumia muda gani kujifunza hiki kitu?
Huwezi amini, ni kama hapo wengi ndio wanafanya kazi. Ilichukua kama siku kama 3 hivi tukaelekezana, na leo pia kabla ya harusi tumeelekezana ili tufanye kitu perfect kabisa.
Rangi ya suti mmechagua nyinyi, wamechagua maharusi?
Ile rangi ya suti tulipropose sisi hapa ili tuwe na uniqueness yetu sisi wenyewe, sisi kama sisi, ili tulete kitu kizuri yani.
Ukiambiwa uongee maneno mawili kwa ajili ya bibi harusi utaongea nini? Ukiambiwa uongee maneno mawili kwa ajili ya bibi harusi na bwana harusi utaongea nini?
Kwanza nampenda.
Maneno mawili.
Nampenda sana.
La pili.
Moyo wake mzuri na mzuri, yani kama yeye alivyo ndio moyo wake ulivyo.
Kama ma maids ama wasimamizi wa sherehe, mna nafasi kubwa sana ya kutetea ndoa, kwamba mnakuwa kama kingo ya ndoa. Ukimkuta kwa mfano bibi harusi anachepuka, utamwenda kumsemea kwa mume wako?
Taongea naye yeye, sio mume wake. Personal.
Uone kama utakuwa unaharibu ndoa.
Hapana. Taongea naye yeye ili asiharibu ndoa, sio mimi.
Style ya nywele ya mamaids ilikuwa ni kwamba mnachagua mnavyopenda nyinyi ama ni rangi style moja?
Tulichaguliwa na bibi harusi kwa kuwa ni rangi anayoipenda.
Ya nywele je, mlikuwa mmechagua nyinyi au yeye?
Ni sisi wenyewe. Yeah.
Kuhusu mipasuo yenu ya nguo, je, mipasuo itakiwa iwe mifupi ama hivi hivi mirefu? Mwambie neno moja bwana harusi.
Mimi nawatakia maisha mema. Yaani kupata bahari, nawatakia maisha mema, yenye baraka tele.
Eh bana, hii ni sherehe yako kupitia Cheni TV. Jina langu ni Romy Joas. Tumedamsha mamaids wa Amependeza kiaina yake. Usahau, ukitaka kujua vitu vingi kuhusu maharusi, hii ni sehemu sahihi. Twende kazi.